Agosti 29 mwaka 2025, Mahakama Kuu Kanda ya Manyara imefuta amri ya msajili wa vyama vya siasa ya kuzuia ruzuku ya Chadema na kutowatambua katibu mkuu, manaibu wake na wajumbe watano wa kamati kuu waliothibitishwa na Baraza Kuu Januari 22 mwaka 2025 baada ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama chini ya uongozi mpya wa mwenyekiti wa taifa Tundu Lissu. Uamuzi huu unafuatia hatua ya msajili aliyochukua mwezi Mei mwaka huu kutangaza kutengua na kutotambua sekretarieti ya uongozi na kusitisha kutoa ruzuku kwa chama cha Chadema kwa madai ya kwamba kikao kilichoidhinisha hakikuwa na akidhi halali na inayotakiwa ambayo ni zaidi ya 50%. Chadema walienda kupinga hili mahakamani. Maamuzi haya ya msajili, kama ambavyo ACT Wazalendo nao wako mahakamani sasa kupinga uamuzi mwingine wenye nguvu uliofanywa na msajili. Kwa upande wa ACT Wazalendo, pigo walilolipata kwa mgombea wao wa urais Luhaga Mpina kuwekewa kizingiti na msajili wa vyama vya siasa na Tume Huru ya Uchaguzi kutomteua itakuwa imewakumbusha kesi walioshiriki kuifungua miaka kadhaa iliyopita wakipinga sheria ya vyama vya siasa. Yanayotokea sasa yanaleta mjadala mkubwa kuhusu nguvu kubwa na mamlaka ya msajili wa vyama vya siasa. Kumekuwa na wasiwasi wa baadhi ya vyama kama Chadema, ACT Wazalendo na wanaharakati wengine ambao wanahusika na masuala ya kisiasa. Maamuzi makubwa kama haya ya kuteua uongozi wa vyama, kuzuia wagombea kutogombea, yanafanywa na ofisi ya msajili, ndiyo yaliibua wasiwasi mwaka 2019 na kuwasukuma wenye viti wa zamani wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, Chadema Freeman Mbowe, Chauma Hashim Rungwe, kiongozi wa wakati ule wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe na naibu katibu mkuu wa Chadema wa wakati ule Salum Mwalimu kufungua kesi kwa niaba ya vyama vingine 10 katika Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki. Katika kesi hiyo, vyama hivyo vya siasa vililalamikia kwamba sheria ya vyama vya siasa ilikuwa imetiwa saini na rais wa wakati ule John Pombe Magufuli ili kufanya shughuli za kisiasa. Kwa sehemu walikuwa wanalalamikia mamlaka mapana ambayo sheria hiyo ilikuwa imempa msajili wa vyama vya siasa, ikiwa ni pamoja na kile walichokiita uwezo wa msajili kuingilia shughuli za kila siku na michakato ya ndani ya vyama vya siasa. Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki iliamuru serikali ya Tanzania kurekebisha sheria ya vyama vya siasa ikiitaka kuondoa vifungu vilivyokiuka mkataba ulioianzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Hata hivyo, serikali bado haijaifanyia marekebisho sheria hiyo tangu ikiwa ni katika hatua za mswada. Asasi za kiraia pia zilikosoa sheria hiyo. Kundi lililojumlisha Twaweza, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Baraza la Habari Tanzania MCT, Chama cha Waandishi wa Habari wa Maendeleo Zanzibar na Tanganyika Law Society lilisema sheria hiyo itakwenda kubadili majukumu ya msingi ya msajili wa vyama vya siasa. Mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa mwaka 2018 unabadilisha jukumu la msingi la msajili wa vyama vya siasa kutoka kuwa msajili mpaka kuwa mdhibiti, kundi hilo liliandika katika uchambuzi wake wa mswada huo. Asasi hizo pia zilibainisha kwamba sheria hiyo itakwenda kumpatia msajili mamlaka makubwa ya kudai taarifa ya orodha ya wanachama, taarifa ya fedha ya chama, taarifa yoyote itakayohitajika. Mbali na hapo, wakasema sheria inampa pia msajili mamlaka ya kuingilia masuala ya ndani kama orodha ya wanachama, kuweka vikwazo kwenye katiba za vyama na masuala ya kinidhamu ya ndani ya chama. Kuanguliwa kwa Mpina kwa nia uraisi, ACT wanasema msajili hana mamlaka ya kutengua uteuzi wake ndani ya chama. Inasubiriwa maamuzi hayo yaliyofunguliwa kesi dhidi ya msajili wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia serikali. Kwa maamuzi ya wiki hii ya Mahakama Kuu Kanda ya Manyara kubatilisha uamuzi wa msajili kutengua sekretarieti ya Chadema aliyoutoa mwezi Mei, yanathibitisha mahitaji ya jicho lingine kwenye nguvu na mamlaka ya msajili. Je, ni ya ulezi au usajili au ni udhibiti? Asasi za kiraia wakati huo zilipendekeza vifungu kadhaa vya kisheria hivyo vibadilishwe.
ikiwa ni pamoja na kumpunguzia msajili mamlaka na kumbakizia uwezo wa kushauri na kupendekeza miongozo ya chama pekee. Wakati madhaifu ya Tume Huru ya Uchaguzi ndio yamekuwa yakimulikwa zaidi kama kikwazo kikubwa katika mfumo wa uchaguzi nchini Tanzania, si wengi waliotarajia kwamba ofisi ya msajili ingeweza kuibuka na kuwa mwiba kiasi hiki kwa chama kinachotaka kushiriki katika uchaguzi.